Uonekane. Palipo na giza, magonjwa lazima yawepo. Nikasoma kitabu cha Biblia kwamba mtu hawezi kuwasha taa akaiweka chini ya nini? Chini ya uvungu, chini ya kitanda. Hakuna mtu anayeweza kuwasha taa akaiweka chini ya uvungu ili mwanga usionekane. Sema mimi nakubali nisikie tena. Ili somo nilifundisha Ijumaa, na wachawi huwa wanaangalia mahali ambapo kuna nuru, wanaenda wanafunika ili nuru isionekane. Sema amina tena. Nikasema kwamba hakuna mwanadamu asiyependa maisha mazuri. Hakuna mwanadamu asiyependa kuonekana na fedha. Hakuna mwanadamu asiyependa kuishi kwenye nyumba nzuri. Hakuna mwanadamu asiyependa kulala kwenye kitanda kizuri. Hakuna mwanadamu asiyependa kuendesha gari nzuri. Sema amen. Sema amina kubwa nisikie tena. Lakini kuna watu wabaya ambao huwa wanakuja kuzimisha taa ya mtu au nuru ya mtu ili mtu huyo akose maendeleo na mwelekeo wa maisha yake yote. Sema fire tena. Sema power tena. Hata ukiwa unaomba, unaona maombi yanaisha ndani ya roho yako, elewa kuna giza tayari, kuna adui tayari ameshafunika nuru yangu. Leo ninakwambia ninawasha nuru katika maisha yako. Huo ni mwezi wa kuwasha nuru ndani ya maisha yako. Hayo maisha yako kuna nuru itawaka. Sema mimi nakubwa nisikie tena. Hiyo nuru lazima iwake ndani ya maisha yako. Una imani, piga makofi na vigelegele. Hiyo nuru lazima ikawake ndani ya maisha yako. Sema amina tena, haleluya. Nuru, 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 nuru. Hakuna anayependa augue mateso. Hakuna anayependa augue magonjwa. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. Nikamwambia kwamba maana ya kuwasha taa, hakuna mtu anayeweza kuwasha taa akaiweka chini ya uvungu. Maana yake hakuna mtu anayependa kuishi maisha ya ajabu ajabu. Sema amina tena. Watu wote wanapenda kuishi maisha ya furaha, ndoa ya amani, ndoa ya furaha, mwili uwe na afya. Sema amina kubwa tena. Fungua kitabu cha Biblia. Fungua kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Mathayo 5:14 mpaka 16. Sayuni wai. Mathayo ngapi? Mathayo 5. Mathayo ngapi? Mstari wa ngapi? 14 mpaka ngapi? Haya, twende. Twende.
Mathayo 5 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 16.
Mathayo 5:14 mpaka 16.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wewe na mimi ni nuru ya nini? Maana ya nuru maana yake ni taa. Sema mimi nakuwa nisikie tena. Kama wewe ni nuru ya ulimwengu, kwa nini una mateso? Kwa nini hauna hela? Kwa nini haujajenga kwako? Kwa nini hauna ajira? Kwa nini hauna kazi? Kwa nini magonjwa yametapakaa kwenye mwili wako? Ukitema mate ni magonjwa, mwili umejaa visukari, presha sio presha, mateso ni mengi. Lakini Biblia imeandikwa kwamba mimi na wewe ni nuru ya nini? Sema mimi nakupa nisikie tena. Nuru maana yake ni mwanga. Sisi ni mwanga wa dunia, ni mwanga wa dunia. Ulimwengu wote watakao tuone tunaishi vizuri, tunaishi salama, Bila magonjwa, tunaishi bila tabu, tunaishi bila visukari, tunaishi bila maradhi ya aina yoyote, tunaishi bila kupanga majumba. Sema amina kubwa nisikie tena. Lakini leo sisi nuru ndio tumekuwa maskini wa kufa mtu. Sisi nuru leo ndio tumekuwa wa kulialia. Lakini Mungu ametuona sisi ni nuru ya ulimwengu. Lakini kuna watu wabaya tayari wameshatuvika mavazi ya giza. Leo tumebadilishwa kuwa nuru, leo tunaonekana ni giza. Na mimi nakuambia lazima nuru niirudishe juu ya maisha yako. Kila mahali utakapotembea utakuwa na kibali. Wewe Biblia imekuandika ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni mtu mkubwa katika ulimwengu huu. Hautakiwi kuishi na magonjwa wala mabaiskeli. Unatakiwa kuishi kwa amani na furaha. Sema amina kubwa nisikie tena mahali hapo. Wewe na mimi ni nuru. Hebu mwambie mwenzako wewe ni nuru ya ulimwengu. Mwambie kwa nini leo umekuwa ni giza? Maana nuru maana yake ni mwanga. Umeelewa vizuri? Lakini leo wewe kuna giza ambalo limetengenezwa na maadui. Taa yako ya kukufanya kuwa nuru leo imezimishwa. Kuna watu wanatembelea nuru yako kufanikiwa. Kuna watu wanatembelea nuru yako kupata hata wachumba. Sema amina tena. Wewe unabaki pale pale ni giza. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu amesema wewe ni nuru ya nini? Ni nuru ya nini? Ni nuru ya nini? Kama ni nuru ya ulimwengu, kwa nini bado wanakuroga maadui zako? Kwa nini watesi wako wamezimisha nuru yako? Mungu alishasema wewe ni nuru, lakini leo unaishi katika maisha ya dhiki, unaishi katika maisha ya tabu, unaishi katika maisha ya giza, unaishi katika maisha ya shida. Hata mchawi akiamua kukuroga na kuroga. Leo ninasema katika mwezi huu wewe unaenda kuwa nuru. Hata aliyekuwa anakuroga hata kuona tena. Mji hauwezi, hebu sema mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Sema amen. Maana ya kustirika ni kufichika. Yaani ukijenga nyumba juu ya mlima watakuona tu, watajua hiyo nyumba ni ya Mama Fatuma, hiyo nyumba ni ya Johnny, hiyo nyumba ni ya Consolata. Na mimi nakwambia uende uinuliwe na nyumba yako wewe, nyumba yako na familia yako yote, na ukoo wako wote, na biashara yako yote, na ndoa yako yote, uende uinuliwe juu ya mlima. Waliokuwa wamekuficha ficha, waliokuwa wamekuzunisha, watakuona unang'aa tena, watakuona unabarikiwa tena, watakuona umeajiriwa tena, watakuona unatembea vizuri. Waliokuona unatembea na madawa ndani ya mkoba, unameza madawa ya HIV, unameza madawa ya kansa, unameza madawa ya kisukari, unachoma insulini, hautaona hiyo hali ndani ya mwili wako tena. Mungu amekataa. Unaenda kuinuliwa juu ya mlima, unaenda kuinuliwa juu ya mlima. Sema amina tena. Naomba unapotembea popote pale, elewa Mungu tayari ameshawasha nuru kwenye maisha yako. Iwe ni kazini kwako, kuna watu walikutumia roho ya kuwa na madeni. Ukitema mate yanadunda, yanasema madeni. Ukivaa nguo inanukia madeni. Kumbe kuna watu walikuwa wamekushusha, Kuna watu walikuwa wamezimisha taa yako. Leo taa yako inaenda kuwaka katika jina la Yesu. Taa yako inaenda kuwaka kwa damu ya Yesu. Huu ni utabiri naoongea, usikae kimya. Huu ni utabiri kwa watu wenye imani ya rohoni. Walioko rohoni wananielewa nachokiongea. Walionizoea hawawezi kunielewa nachoongea. Wewe unayenielewa unaniona ni mpya kila siku, lazima ukawe ni nuru ya mataifa, lazima ukawe ni nuru ndani ya nyumba yako, hadi ndani ya biashara yako nuru itawaka. Sema amina tena. Endelea pale Sayuni.
Mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi,
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi,
bali juu ya kiango.
bali juu ya kiango. Naomba usikilize vizuri. Ukibarikiwa gari, ukibarikiwa kiwanja, ukibarikiwa mchumba, ukibarikiwa mtoto, lazima na wewe uongee kabisa, tayari nimebarikiwa. Acha kujificha ficha. Ukiona baraka zinakufuata, wewe ongea kwa watu, waambie nimeona baraka zangu, nimeona nuru yangu imewaka. Sema amina kubwa tena. Sema ayaya. Ninaomba ninapoiwasha taa yako ya uponyaji, ya mafanikio ndani ya ndoa, taa ya biashara, taa ya maelewano, taa ya furaha, usiiweke chini ya uvungu. Maana yake usiipeleke kwa waganga. Acha nyota yako iendelee kuwaka na Mungu. Acha nyota yako iwake na Mungu. Sema amina kubwa tena. Oh my God. Napowasha taa, napowasha nuru kwako, tegemea kufanikiwa. Unateseka na magonjwa, tegemea magonjwa kuondoka, maana hilo ni giza. Ninapowasha nuru, giza litaondoka juu ya maisha yako. Giza la kukataliwa litaondoka juu yako. Giza la laana litaondoka juu yako. Giza la umaskini litaondoka juu yako. Giza la utasa litaondoka juu yako. Giza la kufeli mitihani litaondoka juu yako. Sema amina kubwa tena. Hebu sema kila giza litaondoka haraka. Kila giza litaondoka haraka. Kila giza litaondoka haraka. Kila mahali palipo na giza, tayari nuru inaenda kuwaka. Tayari taa inaenda kuwaka. Kuna taa inawaka tayari. Mwezi huu ni wa kuwasha taa. Mwezi huu ni wa kuwasha nuru. Usiku na mchana nuru itawaka kwangu na ndani ya familia yangu na mkoa nilipotoka na nchi naijua mimi, nuru itawaka. Ni Kenya, nuru inaenda kuwaka. Una ndugu yako yuko Dubai, nuru inaenda kuwaka juu yake. Una ndugu yako yuko Marekani, nuru inaenda kuwaka juu yake. Sema amina tena. Sema huu ni mwezi wangu wa kuwashia nuru. Sitajikwaa mahali popote pale. Sitajikwaa kwenye visiki vyovyote. Sitajikwaa kwenye mawe ya kichawi. Sitajikwaa kwenye fimbo za kichawi. Na wabaya wangu wote nitawaona. Na atakayekuja nyumbani kwangu kama na uchawi wake, lazima nitamuona. Lazima atanasa hapo hapo. Maana mimi sio wa mwaka jana. Maana mimi sio yule tena. Sema amina tena. Endelea pale.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi,
Watu hawawashi taa wakaiweka chini ya nini? Chini ya pishi. Endelea.
bali juu
Kiango.
nayo nuru yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Rudia tena.
Nayo nuru yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Nayo nuru ya waangaza wote walioko nyumbani. Katika ibada ya kuwasha nuru, hadi familia yako itangaziwe nuru, hadi mke wako atangaziwe nuru, kila mahali utakapoenda nuru itaangaza, hadi kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, hadi kwa wateja wako. Wateja wakija kwako hawatapotea njia tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Na pesa ikiingia kwako haitaondoka, haitaondoka pesa kwako. Ikiingia imeingia, ukitoka haitoki tena, itaingia itazaa tena. Na uponyaji ukiingia umeingia, shida ikiondoka imeondoka, haitarudi tena. Rudia mstari wa mwisho.
Mstari wa 16.
Ndio
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu,
wapate kuyaona matendo yenu mema,
wapate kuyaona matendo yenu mema,
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Mimi nakwambia kwamba wewe uliyekuwa na mateso, hilo lilikuwa ni giza. Kuna watu walikuwa wanasema mbona uponi, mbona ufanikiwi, mbona uolewi, mbona uzai, mbona biashara inakufa. Ninakwambia nuru inaenda kumulika sasa. Watakuja wapige magoti kwako, watakuja washangae wao wenyewe. Sema amina. Simama juu mahali hapo ulipo.